Pale akicheza soka katika sekondari ya Mbeya Day, akaenda Majimaji, akacheza Lipuli, Real Nakonde ya Zambia, Geita Gold, Polisi Tanzania. Hakika ni moja kati ya mastraika bora kabisa soka la Tanzania.
Habari George Mpole Mwaigomole, mjukuu wa Mpole na shujaa wa Minziro, jemedari wa wana Geita na hasidi wa watafutao ujiko ulingotini. Habari mwamba unayesalimika jina lako katika ngome za masikio ya wapenda kabumbu na za kuzitawala hadithi za wapiga soka wanywa kahawa wa kileo ambao ni walevi wa vigogo wa Kariakoo, wale wa Msimbazi na wale wa Jangwani. Uhali gani ni juze utokako na hali yao waliochegama katika kuta za maskani yako wakiomba riziki katika mchana wa jua kali. Mimi ni yule ninayehusudu nyendo zako na alinanishamirisha tabasamu lako warudishapo wavuni wapinzani wa mitamia. Moyo wangu unakumbwa na gagaziko, macho yangu yanazibwa na ukungu, hasa nikikumbuka nyakati zinazoishi kwa wachezaji wetu wa ndani. Sijui kesho yako na matendo yako yasiyojiridhisha katika mboni za macho yangu ya kawaida. Nafikiri kuna mengi yamejificha nyuma ya uoni na kunilambisha asali katika kijiko cha wakutumainiao na wale majirani watengenezao shubiri. Asante Mpole kwa kile unachokifanya hivi sasa. Huku Kariakoo amenikalia kooni, wanasema wewe ni mpole Geita, ukija huku Kariakoo utaonesha makali yako.
Jumla George Mpole ni kijana kwanza mwenye nidhamu. Kumbuka George Mpole tumemtengeneza Geita Gold kwa sababu ametoka na timu ameipandisha. Kwa hiyo tunazidi kumsupport kwa kuona kwamba malengo yake sio ya hapa nchini, malengo ya mbele huko, na sisi tunamsupport hivi ili kuwahamasisha na wengine walikuwa kwenye kikosi wawe kama George Mpole.
Kesho yako inaniachia maswali mengi. Nataka kuamini ndani yako, ijapokuwa na wakumbuka wale walioniletea masimango mbele ya mahabuba wa kandanda, hao ambao walikifanya ufanyacho kwa mara moja na yaliyokuja baadaye yakawa kichekesho, na kwa wale waliogeuza migongo ya zama za kale. Nimemkumbuka yule waziri aliyeshindana na wananchi, ambaye alijimilikisha uwanja wa Kirumba.
CCM Kirumba imefongoka, CCM Kirumba imefongoka,
Nilikumbusha mengi kwa sababu nyayo zake aliacha mwiba. Ukiacha waziri ambaye alikataliwa na wananchi, wapo wengi ambao walikuja na matumaini makubwa, walikuja kama tsunami, wakaondoka taratibu bila taarifa.
inamiminwa ndani kule. Waziri Junior Shentempo, kuna ujumbe ametuma kuta the king of Kirumba Stadium, mfalme wa uwanja wa CCM Kirumba
Wamepita kaka zako wengi ambao walikuja vilabu vya Kariakoo. Siwezi kusema hii ni mwisho, ni wengi wapo wanaziishi manihaba, ingali wapo wakutazamao kama mfano kwa wale wabwetekaji wakaidi. Wapo wasioamini katika wewe, hawashitushwi na jina lako litawalapo katika kurasa za magazeti. Wengine wanasema wewe ni mpole ukiwa Geita, je, utaweza kuwa na makali ukija Kariakoo? Na wametawaliwa na hisia za wandu wale toka ng'ambo.
on the top. Wow, wow, striker wa maana kweli kweli huyu. Anawezaje kuitwa mpole? Kwa nini asiitwa mkali? Labda.
Tunayaishi maisha ya misamiati kila leo na hadithi zake zisizofika ukomo. Ni kama dimbwini kumvua jodari, ni kama mtini kuikuta jeweli. Nimetawaliwa na vitambaa machoni na masikioni amenisweka pamba robo kilo. Ni kesho yako tu inayonipa mashaka, na waliopita kabla yako wanazinyanyasa hisia zangu. Karibu Mpole, uliyekuwa mkali kuliko vigogo wa Kariakoo ambao kila siku amenikalia koo. Wananambia hawa ni wale wachezaji wanaotoka timu ndogo, wakija timu kubwa hawawezi. Huu ni ule msimu wa maembe ambao wadau wanasema nyani hakondi. Je, utakuja kuengua maembe Kariakoo au utaendelea kusafisha dhahabu huko Geita? Hisia zangu zinaniambia ni maamuzi yako Mpole. Huku Kariakoo amenikalia kooni, wanasema wewe ni mpole Geita, ukija huku Kariakoo utaonesha makali yako.
Mimi sishindani na mtu, mimi naipambania timu yangu ili tuweze kufanikisha malengo.
Kushuhudia waliwahi kupata nafasi ya kuwika kwa msimu mmoja na msimu uliofuata mambo yakawa tofauti.
Kabisa ni tuseme wanaita wazungu one season wonder, kwa maana unatenda maajabu makubwa kwenye msimu mmoja, baada ya hapo mazingira yanakuwa magumu kwa upande wako.
Msimu mmoja.
Nafikiri kwenye ligi ya Tanzania bara limeshakuwa ni jambo la kawaida, Priska, kuwa na nyota wa aina hiyo, hasa kwenye hii idara ambayo mara nyingi tumekuwa hukumu yake unaipata kirahisi, idara ya ushambuliaji, wafungaji tuseme. Unajua wakati mwingine mchezaji wa nafasi nyingine anaweza asiperform, anaweza akaperform vizuri msimu mmoja baadaye akapotea, lakini asizungumzwe sana, tofauti na wachezaji ambao wanahusika zaidi na kufunga. Nafikiri kwa haraka haraka kwenye kumbukumbu, Priva na wakumbuka watu kama Mbaraka Yusuf, ambaye aliperform sana akiwa Kagera Sugar. Yes, Kagera Sugar. Lakini baada ya hapo anatoka Kagera anajiunga na Azam FC. Majeraha na nini na nini, hakutukumpata tena Mbaraka katika ubora ule ambao tuliushuhudia kwenye msimu wake akiwa na Kagera Sugar. Lakini Salum Aye ambaye alifanya kazi nzuri sana akiwa na Mwadui, lakini baada ya hapo anatoka Mwadui anakwenda KMC.
Salim.
Hatukumpata tena Salim Aye katika ubora ule ambao pengine tuliushuhudia. Kwa haraka pia watu wengine, hata mtu kama Darwesh Saliboko ambaye alifanya vizuri, kuna msimu Lipuli alifunga nafikiri zaidi ya magoli 10, lakini baada ya kutoka Lipuli anakwenda nafikiri sasa hivi yuko Polisi nadhani. Hatujaupata ubora ule tena wa Darwesh Saliboko kwa maana ya hasa kwenye eneo la kufunga. Kwa hiyo nafikiri imeshakuwa ni kama jambo la kawaida, na nadhani Mpole ana jambo la kujifunza pia kupitia wengine kina Abdurahmani Musa. Kama unakumbuka kuna msimu Abdurahmani Musa na Simon Msuva walifanana kwa magoli wakawa ndio wafungaji bora, lakini baada ya hapo Abdurahmani Musa tunamuona yupo, lakini kwenye kesi ya wastani wake wa kufunga magoli umekuwa chini kidogo, tofauti na ule msimu ambao alifanya vizuri.
Naam. Walikuwa sawa.
Kwa hiyo imeshakuwa ni kama jambo la kawaida. Kuna jambo ambalo nadhani tulikuwa nasema kwa Mpole anapaswa pia kulitazama kwa umakini, especially kwenye maamuzi yake baada ya msimu huu kumalizika. Nini ambacho anafanya? Anahama, anabaki? Nafikiri ni eneo ambalo anatakiwa kufanya tathmini ya kina sana ili ahakikishe anapata vyote. Anapata pengine kama ni fedha, lakini pia aendelee kukua kikaria na sio kupata kimoja afu kingine kikapotea kabisa.
Sawa, twende kwenye taarifa mbalimbali za kimataifa na baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya uchambuzi na taarifa zingine tulizo nazo.